Kuna issue moja nataka tuizungumze, tuijadili wote. Sio mimi kuzungumza, hiki naomba tuanzishe mjadala tuijadili wote. Mimi nataka kujua roles za Sallam SK sasa hivi ni zipi kwa Diamond. Yaani kazi za Sallam SK ni zipi sasa hivi kwa Diamond? Wamezinguana? Kuna tofauti kati ya Diamond na Sallam SK? Tofauti zipi? Za maslahi au za kibiashara? Na Sallam alishawahi kusema hawezi kusindikiza mtu mwenye utajiri. Kwa anataka kama unatajirika naye atajirike. Hakusindikizi ndo kauli yake. Sasa je, nini ambacho kimesababisha ukaribu wa Sallam SK na Diamond kuwa mdogo sana? Nina miezi mingi sana sijamuona Sallam SK akiwa na Diamond. Last time kumuona niliona juzi wakati Diamond ametoka Mtwara. Last time ilikuwa ni Zanzibar. Wakati Diamond ametoka Mtwara kwenye baada ya show yake kuzingua, Sallam hakwenda. Alivyokuja Dar akaondoka kaenda Zanzibar. Kuna clip anaonekana Sallam yuko na Diamond. Wanashuka kwenye gari pale, ndio Sallam anaonekana. Lakini pia ukirudi nyuma ilikuwa ni show ya Kampala. Sallam alikuwepo Kampala. Ingawa I think hakuonekana. Hakuonekana sana, lakini alikuwepo Kampala na Diamond. Mwingine ilikuwa bungeni. Unakumbuka kipindi bungeni eh? Ukiangalia kwa hivyo vitu unagundua kwamba kuna sehemu ukaribu wa Diamond na Sallam umepungua sana. Sana. Sijajua kuna shida gani. Inawezekana labda mambo ya kimaslahi, sababu kuna mdau mmoja akaniambia Sallam na Diamond wanafanya biashara moja. Nikamwambia biashara ipi? Akaniambia wote wana media. Nikamwambia ehe. Akaniambia Sallam akienda kwenye tamasha la Diamond itaonekana kama ana support media yake na vitu. Nikamwambia mbona hii sio tamasha la media, ili na Diamond na amelianza muda tu. Na Sallam alikuwa anaenda sana. This time imekuwaje? Nikamwambia sio Wasafi Festival pekee. Nikamwambia angalia hata show nyingi. Diamond sasa hivi anaenda na nani? Na Tale. Hata Afro Nation tumemuona zaidi Tale na Diamond. Sallam hajaonekana na sio kawaida yake. Na taarifa ambazo tulishawahi kuambiwa ni kwamba Sallam yeye ni manager wa international wa Diamond. Babu Tale na Mkubwa Fella ni manager wa local managers, sio international managers, yani local, wao ni Tanzania, Afrika Mashariki hapa. Lakini sasa mbona Sallam sasa hivi haendi na Diamond kwenye baadhi ya matamasha kama ilivyokuwa zamani? Even post, even show ya msanii wake ya Diamond, hii Wasafi Festival, tamasha la msanii wake, sijaona post yote kwa Sallam. Sijaona kabisa. Sasa je, kuna namna Sallam ameacha kufanya kazi na Diamond? Kuna namna Sallam amepunguza majukumu yake kwa Diamond? Au Sallam kuna kitu anakisimamia labda watarudi kuwa pamoja? Ni swali ambalo mimi nimejiuliza sana. Hebu na wewe jiulize hilo swali basi. Wewe unaonaje ukaribu wa Sallam na Diamond sasa hivi? Upoje? Kama zamani? Unahisi kama zamani, ukaribu kama ule wa zamani ule kweli? Sio bwana. Kuna namna ukaribu wa Sallam na Diamond umepungua kwa asilimia kubwa sana. Sana, sio kidogo, kwa asilimia kubwa sana. Na ndio maana kwenye sehemu nyingi tunamuona zaidi Tale akienda. Na Tale ni mbunge, bunge limeanza. Kwa kuna kipindi atahitajika bungeni tu. Itakuwaje? Mkubwa Fella ni diwani. Kwa naye pia kuna majukumu ya kiserikali atamuita. Sallam na biashara yake pia anasimamia. Sijajua hapo nini ambacho kinaendelea. Au Sallam ameshamfikisha Diamond sehemu ambayo alikuwa anataka kufika, yeye ameamua kupunguza baadhi ya majukumu, au Diamond ameshafika sehemu ambayo alikuwa anahitaji, ameona umuhimu wa Sallam umeshakuwa mdogo, au ni kitu gani? Kwa nini ukaribu wao kama manager upungue kwa kiasi hiki? Sana umepungua, hajawahi kutokea Sallam kuwa mbali na Diamond kiasi hiki. Hata kwenye baadhi ya matamasha haendi. Kama nilivyokuambia, nilimuona, mimi nimemuona kwenye video. Ile video ambayo Diamond anaeleza amekuja, ametoka Mtwara, amekuja Dar, ameondoka Dar, ameenda Zanzibar. Walipofika Zanzibar nimemuona Sallam. Lakini kokote alikuwa Babu Tale. Ila Zanzibar I think Sallam alikuwa Zanzibar. Wakakutana kule. Nikamuona Sallam anamwambia kaa siti ya nyuma, sio anamwambia nani sijajua.
Kwa hiyo kuna Onesimo pale bodyguard wa Diamond, lakini pia Diamond anashuka kwenye gari, ndo nikamwona kamera ikarudishwa hivi, nikamwona Salamu yule, Salamu kasimama pale. Kwa hiyo hapo alikuwepo Zanzibar. Zanzibar Salamu alikuwepo. Lakini pia Uganda Salamu alikuwepo. Rwanda sidhani. Rwanda Salamu hakuwepo. Afro National Salamu hakuwepo. Guinea Salamu sidhani kama hakuwepo. Diamond amefanya show kule. Wasafi Festival Salamu hajaenda. Je, Salamu sasa hivi anafanya kazi kivipi? Kuna show ambazo anaenda zingine haendi? Au anafanyaje kazi? Au upinzani wa kibiashara yeye na msanii wake umeanza? Yaani upinzani wa kibiashara ikimaanisha kila mmoja na media yake. Kwa kila mmoja anataka kupambania media yake. Na sidhani kama hiyo ni kitu ambayo ina matter sana, kwa sababu Salamu Dizi mkashaanzishaga muda sana, hii ni Mjini FM. Kwa hiyo ni just kitu kile kile tu. Ni nini ambacho kinaendelea hapo? Hilo ni swali langu. Amepishana, Salamu amepunguza majukumu, Diamond kampunguzia majukumu, au upinzani wa kibiashara wa media? Sio kawaida ya Sallam SK. Sallam SK alikuwa ni mtu ambaye alipo Diamond yupo. Even kwenye shows, hata kwenye mabirthday party, kwenye manini mengi, Salamu alikuwa anaenda sana. Hizi show ambazo zilikuwa zinafanyika fanyika mfululu hizi, Diamond na Jux na nini, mara kaenda nyumbani kwa Diamond, Salamu alikuwa anahudhuria sana zamani. Sasa hivi huwezi kumuona Salamu sehemu hizo, humuoni kabisa. Hizi si yachi, si vitu gani, anaenda kwenye yachi. Zamani ilikuwa ni yeye na Diamond. Ukimuona Salamu na pati yake ya yachi utamkuta Diamond yuko pale. Lakini siku hizi Salamu anapiga pati zake za yachi, Diamond anapiga pati zake. Salamu anapiga pati zake za birthday, Diamond anapiga pati zake. Hawaingiliani kabisa kama zamani. Na sehemu nyingi sasa kwenye matukio mengi ya Diamond unamkuta Babu Tale. Matukio mengi unamkuta Babu Tale na Mkubwa Fella. Babu Tale na Mkubwa Fella. Kwenye matukio mengi humkuti Salamu. Unamkuta kwenye tukio moja, tukio moja. Hilo ni swali ambalo mimi nimeliuliza sana. Sijamuona Salamu akisupport hata Wasafi Festival ya msanii wake, tamasha ambalo zamani Salamu alikuwa mbele sana kusupport tamasha la msanii wake. Wakati naanza na baadhi ya miaka miaka pale, Salamu alikuwa yuko mbali, anasafiri na msanii wake kila mkoa. Salamu alikuwa anasafiri kila mkoa. Lakini sasa humkuti Salamu akisafiri na Diamond kwenda mikoani kwenye show. Show zote za mikoani humkuti Salamu. Zamani alikuwa anasafiri. Tena tuliamini yeye ni manager wa nje wa show za nje. Sasa hivi show za nje nyingi anaenda Babu Tale. Humuoni Salamu. Ni kwa nini? Hilo ni swali ambalo mimi nimejiuliza na nahisi even unawezekana ukawa na majibu wewe ukanijibu, ukanipa jibu kwamba shida iko wapi kati ya Salamu na Diamond. Ukaribu wao uko ule ule, wamepunguzana majukumu au kuna sehemu wamepishana kimaslahi. Na Salamu alishawahi kusema yeye hasindikizi mtu kwenye utajiri. Hiyo ni kauli ya Salamu ambayo inaishi kwenye vichwa vya watu. Hiyo ni kauli yake kubwa sana. Hebu tujiulize swali na nipeni majibu basi chini hapo wazee wangu. Nipeni majibu hapo. Unahisi nini kipo kati ya Diamond na Sallam SK? Nipe jibu tu. Mimi ni Elmando, Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni Samir. Tukutane siku ya Jumatatu.